Kuna kitu ambaye inanishangaza mimi sana kwa maisha yangu. Wale wanawake wenye niko na ukoo nao kama maanti zangu, mamangu, nyanya zangu, hawa watu nikiamua kumpa hawa pesa, hata kama ni pesa kidogo kivipi, wanashukuru na wanachukua. Na hawa warembo tu, hawa vinyangarika hawa tu warembo wenye wanasema ati mapenzi, uhusiano yangu na wao ni mapenzi. Ukimpa pesa asilimia 90 yao watasema hiyo pesa ni kidogo. Kwa nini? Ukimpa anti yako pesa, hata kama ni pesa kidogo, hata ukimpa 1,000, umpe 500, anashukuru tena, anashukuru zaidi. Ukimpa mamako pesa, hata kama ni 200, hata sema mwanangu, hii pesa ni kidogo. Ukimpa nyanyako hata sukari tu, mnunulie sukari peke yake, atashukuru. Na je, kwa nini hawa watu wale ambayo hawajui vile ulizaliwa, vile ulisomeshwa, vile unaishi, ukimpa tu pesa, uamue tu kusema kwa mapenzi yangu, wacha nikupe hii, lazima aseme mbona unanipatia pesa kidogo. Asilimia 90 yao wanasema ni umri ndio imebadilika, ndio watu wakaanza kushukuru, ama ni vipi? Hebu nipatie hapo comment hapo, nitupie tu comment, kwa sababu gani wale watu ambayo tuko na uhusiano nao ati kimapenzi, ukimpa pesa wanasema ni kidogo, na wale ambayo tuko nayo uhusiano ya kidamu tukimpa hawa pesa ama chochote wanashukuru. Hebu nipatie comment hapo tafadhali.